Okay, leo tuko kwa Bibi Mariam. Bibi Mariam amepiga simu kwa mshikaji wake na Obedi na kumwomba jinsi afanyie mpango wa kukutana Basma. Ila kwa nje bwana Obedi alikuwa anasikia yote, kisha bwana ule atoka nje, kutoka tu nje akakutana na bwana Obedi. Bwana Obedi alimkuta akamwambia, sikiliza, niambie ulikuwa unaongea na nani? Kuongea na Mariam. Akamwambia ndio. Sasa bwana mkubwa akamwambia, sikiliza, nataka tuongee mchongo. Bwana Obedi akamwambia sawa. Sasa kwa upande wa pili, bibi Siam anaenda kufungulia kesi ya utekaji bibi ya Mariam. Mwanae alikuwa analia sana, kwani Mariam anaamini hana makosa yoyote. Kisha bwana ule akaandika makosa yake. Sasa kwa upande wa pili bwana Obedi sasa kula dili na huyu Mariam jinsi ya kumfanyia utaratibu ili aweze kukutana na mwanae. Basi sasa bibi akamwambia, sikiliza, nipo kwa kiasi chochote ili niweze kukutana na Basma. Akamwambia sikiliza, basi tutakuwa inabidi nitumie hela kila mwezi ili na mimi niwe nakufanyia utaratibu wa kukutana na Basma. Jambo lile lilimkwaza sana. Sasa huyu bwana mkubwa akamwambia, sikiliza wewe, nimekata simu makusudi ili tuweze kung'ata huko tunapoweza. Basi wewe jamaa akili zako ni kuntu mbaya. Ila akamwambia sikiliza, haona ongelea kwanza hawapo. Jambo lile lilimshangaza sana bwana Obedi. Sasa bwana Obedi alibaki na mawazo sana. Sasa kwa upande wa pili huyu bibi alikuwa analia sana sana sana. Ikabidi ampige mpigaji wake Amiri ili aweze kukutana amwambie yale yote yaliyomsibu au yote aliongea na bwana Obedi. Sasa kwa upande wa pili bibie na huyu rafiki yake alikuwa anapiga story, yule rafiki mtu bana, bibi yule rafiki yake na Fatima alikuwa anaongea mambo fulani hivi sensitive sana. Mambo yale yalimfanya bibi Fatima akwazika na kumwambia sikiliza, tafadhali nakuomba uende, tutakutana baadaye. Sasa kwa upande wa pili, baada ya Siam kurudi, familia nzima ilikusanyika kumuuliza Siam, ulikuwepo wapi? Ila Siam akamwambia sikiliza, nilikuwa nimetoka nimeenda kupata hewa safi. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa akaanza kumdhihaki, akamwambia sikiliza, unajifanya mkorofi mkorofi, ila mwisho wa siku wakabaki tu wakaangalia TV. Sasa kwa upande wa pili hawa wawili walikuwa wanapika mayai. Sasa ila mwanae huyu Basma alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, kisha akachukua mayai yake na kwenda kutenga sebuleni kula. Sasa kwa upande wa pili bana Amiri ameenda kukutana na Mariam. Sasa Amiri akanamwambia sikiliza Mariam, Obedi na mwenzake wanakutumia tu, kwani nashajua udhaifu wako ni kwamba unamkubali Basma. Tafadhali na kuomba uende kwa ushauri wangu na ushauri kwamba fuata misingi, nenda kwa hatua kwa hatua. Ila bibi yule aligoma kabisa kusikiza ushauri wa Amiri. Sasa kwa upande wa pili hawa wawili bwana wakana kikao. Katika kile kikao bwana mkubwa ambaye sikiza, niambie ulikuwepo wapi? Ulikuwepo hapo? Ile mwisho wa siku bibi akabidi aseme kwamba nilikuwepo polisi, nimeenda kufungulia mashtaka bibie Mariam. Jambo lile lilimshangaza watu wengi sana, ila sasa kana kumbukia jinsi mwanae alivyokuwa anamzuia ili asimfungulie mashtaka Mariam kwa kizogo kwamba anataka anasikia njaa huyu bibie basi. Ila mwisho wa siku basi nilikuwa nimeenda kufungulia kesi huyu Mariam, ila niliacha. Ambia oh, kama uliacha basi sawa, basi njoni tu. Baada ya yote kutokea, bwana Obedi alifurahia sana, kisha akamkabidhi kiasi cha pesa bibie Siam ili akafanya matumizi ya kwake yeye pamoja na mwanae Basma.